Mmepokea kwa shangwe, vifijo na nderemo.
Huyu Mbeyu tunampeleka vipindi vingapi? Vingapi? Mbeyu ni 3 term. Mbeyu ni
Jajini Development Women Group, kwa upande wa Mheshimiwa Gertrude Mbeyu Mwanyanje, Women Rep wa Kilifi, ni wakabidhi cheki hii, mradi wa ufugaji wa kuku, shilingi za Kenya 100,000 Kenya shillings, laki menga 100,000. Baharini Women Group, kwa upendo sana ni wakabidhi wa mama na vijana, dada zangu, watoto wangu na mheshimiwa Twahiri mwenyewe cheki ya pesa za mradi wao 100,000 Kenya shillings, wapigeni makofi 100,000. Jipe Moyo, mpokee group ya Jipe Moyo Women Group, pesa za Kenya, pesa za Kenya 100,000, 100,000 Kenya shillings. That is Malindi Women in Fisheries Entrepreneurship, pesa za Kenya kutoka kwa Mama Mbeyu, jirani yenu, dada yenu. Niwapokeze cheki hii kutoka kwa ofisi yangu kwa mradi wenu, mkaweze kuendelea, mujipende, niwapende, tupendane. Tausi Women, Tausi, kwa heshima ya Mama Mbeyu upokee cheki hii ya pesa za Kenya 100,000, 100,000 Kenya shillings, ukawasaidie katika kazi yenu ya kuvunja kokoto, kisha mkaribishe wale wanaojenga waweze kununua kokoto hizi na vile vifaa mnaenda kununua na pesa hizi. Mungu awabariki. Kilifi 1 million ya environment. Ndani ya bunge niko katika kamati ya environment. Haya, kwa upendo wa Mama Mbeyu mpokee pesa hizi. Wanachama wa mazingira, Kilifi 1 million trees CBO, mpokee pesa za Kenya 100,000. Malindi Network Widows CBO, kwa heshima ya Mama Mbeyu kwenu, kwa upendo wa Mama Mbeyu kwenu, 100,000 Kenya shillings, 200,000 Kenya shillings. Wenyeji Kijiwe Tanga, Maziwa Bora CBO. Kundi ya pesa hii ya Kijiwe Tanga Maziwa Bora CBO, pesa za Kenya 200,000, 200,000 Kenya shillings, 200,000.
Kwa majina kamili naitwa Mansura Yusuf Abdurazak.
Hii grupu yetu njoni hapa. Kina mama njoni huku.
Mimi ni mwenyekiti wa Malindi Women in Fisheries.
Kafanyie hii kazi pale. Mimi mwenyewe binafsi. Uitwe jina,
Sisi tunafanya biashara za kuuza samaki na biashara yetu ni ndogo ndogo, kuuza samaki wale wadogo wadogo.
nikupe na chakula ukitoka kwenda na nyumba kubwa kubwa.
Tuko na kategori ya mama aina tatu. Tuko na wale wamama wananunua na kanga, kuna wale wananunua wanafanya dry fish, kuna na wale wananunua wanauza kama fresh fish.
Kuhamwenga. Kwa hivyo nataka hii space yote, hata hii jukwaa ivunjwe kabisa ili jukwaa lije. Ili jukwaa lije hapa.
Tunashukuru huu mradi wa Mama Mbeyu kwa sababu sisi tulipata mradi wa KEMFSED, lakini tulipata mradi wa vifaa, hatukupata mtaji.
Wekeni vitu vyenu mje huku. Nataka hapa kuwe sawa.
Lakini kwa maombi na kwa furaha kubwa ya leo, Mama Mbeyu ameweza kutusaidia na ametupatia kiwango cha pesa ambacho tutaweza kununua samaki na tuuze kwa wingi, kwa sababu biashara ya samaki ni kuuza kwa wingi ndio kupata faida nyingi.
Nikikupa mattress, nikupe chakula, tenti toa, peleka kule karibu na kanisa, peleka pale karibu generator iko, tenti toa. Ache
Nashukuru sana Mheshimiwa Mama Mbeyu kwa hii mtaji yenye ametupatia na Mungu ambariki.
hii.
Vile vile pia tunashukuru baada ya hapa pia tumeambiwa tutapata
Haya, mkae kabisa.
tutasaidiwa mattress. Kuna pia tutapewa allowance ya kurudi nyumbani na machakula pia tutapewa.
Walikuwa na jirore utakaa sana.
Hata wale tumefunga tutabeba twende tukakule na watoto wetu na mabwana zetu.
Tenti Mbeyu.
Ubarikiwe Mama Mbeyu, na tunakwambia ni 3 term kwa maombi yake Mungu insha Allah.
Shika tenti.
Tunashukuru kwa upande wa Mama Mbeyu, ametuwezesha sisi, tunashukuru sana na tunamwombea miradi hii ambayo ametupatia isife bali ikazidi kuongezeka.
Wale watu walikuwa Mbeyu, shika tenti. Pitisha hapo, iende kwenye generator huko. Hii kazi huwa inataka makini sana.
Na tulitamani sana miaka mingi mama yetu aweze kufika na kuona wamama wenzake na watoto wake, na leo ilikuwa ni siku yetu ya kufaulu.
Haya, tusichanganye na muembe hapo. Kaeni vizuri. Tutoe hii meza kabisa.
Mungu ambariki.
Sikieni zikiwa hizi kelo zingalau za kuweka.
Tukirudi hapo, amekumbuka pia mama wajane wamepata mattress, wakapata chakula.
Toeni hii deski hapa, deski hapa ni benchi.
Tunamwombea 3 term mheshimiwa wetu Mama Mbeyu,
Toke pale. Nakwambia.
Kwa mapenzi yake Mungu.
na Mungu azidi kumpa nguvu.
Kwa majina naitwa Halima Samuel Kadenge.
Jirore.
Mimi ni mwanachama wa Maziwa Bora Kijiwe Tanga CBO. Tunashukuru Mungu siku ya leo Kwa kupata hii pesa ambayo ametupatia Mama Mbeyu.
Haya, mimi nitamwacha hapa Mama Dadu na hawa stafu wangu, majina ni yake yeye, watasema hawa stafu kulingana na mwongozo wake.
Ametuwezesha, maana ilikuwa ni matamanio yetu kupata hii pesa ili tujiendeleze. Kuanzia siku ya leo, Mungu ambariki Mama Mbeyu, arudi tena miaka ijayo kwa uongozi huu zaidi na zaidi, aturudie hapa mahali, maana tuna mahitaji, tuna miradi ambayo iko mbele yetu, hatuwezi bila yeye Mbeyu.
Mimi nitaenda kusema kuwa nikupe godoro, nikupe wali na bogoze umbole wendo ukagurana kama haya.
Mungu ambariki sana.
Haya. Furaha yangu leo niko ndani ya Malindi Ganda Ward kwa mradi wangu wa chakula na malazi bora kwa wajane, kina mama na kina baba ndani ya Ganda Ward in Malindi constituency. Niko ndani ya Kijiwe Tanga, kanisa Baptisti. Nimefika, tulikuwa tumepanga na Mama Dadu anaitwa Mheshimiwa MCA. Nilikuwa naye nikiwa MCA wa Kibarani. Amepanga kuleta wamama wajane wengi sana. Over 3,000 widows we have here, widowers, makundi ya kina mama. Kwa hivyo tumeweza kupeana chakula, unavyoona saizi tunaendelea kupeana chakula, magodoro, chakula, mchele, maragwe, unga, hivyo, ili tuweze kuona vipi tunafaidisha watu wetu. Tumeweza kuleta magodoro zaidi ya 2,000 na furaha yangu kubwa ni wale kina mama waweze kwenda nyumbani wakiwa wana malazi bora, wako na chakula, waweze kuimba Mbeyu. Nimewambia kabisa hii chakula imetoka ni ya serikali ya Rais wetu William Samoei Ruto. Magodoro ni zile pesa za ngafu tumepewa, tumenunua, na ni pesa za serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo tumekubaliana kina mama, Rais Ruto, Rais Ruto, sisi tutaenda kumpigia kura tutam.